Magic FM inabagua watu, Uhuru FM inabagua watu, TBC inabagua watu, EFM, kila redio ina support msanii wa Tanzania. Kwa hakuna redio ambayo inaweza ikaendeshwa kwa ubaguzi, sio kweli.
Sawa, Bob Junior, kuna hili ambalo mimi nataka niulize. Tunaona sasa hivi comeback ya Diamond imekuwa ni kubwa sana na amekuwa na ball na wasanii wa wenzake wa Bongo Flava. Tunaona hata watu wake wa zamani wamekuwa wakijoin naye pamoja. Lakini tumeona wewe kidogo kama yani kama haupo hivi, nini ambacho kinachoendelea na tutarajie nini labda kufanya collab na Mondi, kwa sababu sasa hivi tunaona anafanya collab na wasanii wenzie mara kwa mara.
Utaziona tu mambo ya collab, pengine nyimbo zipo muda mrefu. Sasa mimi na Diamond ni kitu kimoja, tumetoka wote pamoja. Mimi nilikuwa producer yake, baadaye mimi pia nikawa msanii. So ni kitu kimoja. Kusikia collab au kuja kutokea tu collab ni swala ambalo lipo. Kwa mimi niko naye pamoja, wala sio pia. Waga sitokagi tokagi sana, mara chache waga mimi natoka. Mimi sio mpenzi wa kutoka sana.
Okay. Lakini hatukuoni kama vile wasanii wengine kama kina Billnass, kina Barnaba kwenye party na vitu kama hizo. Nini tatizo?
Hamna tatizo, sometimes nakuwa na ratiba zangu labda.
Okay.
Yes.
Lakini tuko sawa.
Sawa kabisa.
Na tutarajie lolote kutoka kwenu mwaka huu au mwakani?
Yes. Mwaka huu inshallah.
Mwaka huu inshallah. Basi sawa.
Umezungumzia swala la kuachia ngoma baina yako wewe na Alikiba. Labda unaweza kutudondoshea kidogo hiyo ngoma inaweza ikaachiwa lini?
Muda ukifika nitawaambia, muda ukifika nitawaambia.
Sahihi kabisa. Industry kwa kipindi cha zamani ilikuwa ni ngumu msanii kuandaa show yake mwenyewe. By the way, sasa hivi tumeona mara kadhaa kila msanii andaa show yake. Pengine kwenye miaka ya mbeleni tuone labda Bob Junior naye ana miaka kadhaa ya sanaa ambayo kuna show na kitu kikubwa cha kukitambulisha.
Inshallah nitafanya hivyo. Tuombe uzima na uhai. Nitafanya.
Kwa hiyo maana yake mtu afikie kwenye lengo gani sasa ndo afanye hicho kitu?
Kuna miaka yangu ikifika nikiridhika kufanya nitafanya.
Yes. Kwa kufikia kwa malengo kwanza.
Yes.
Jana Alikiba alizungumza kauli moja akasema kwamba wakati nyuma wasanii wasipotoa vile wasanii walikuwa wanapiga sana show za nje huko mikoani, kwamba bwana wanaenda kwa wanajiintroduce bana, mimi ni Bob Junior bana hivyo na nini. Kwa upande wako wewe kukuta kwa msanii ambaye ukasikia bana anapiga sana ngoma huko mkoani huko anatumia jina lako.
Nishai kusikia lakini sikuwa na uhakika ni nani, lakini haikuwa hivyo kwa sababu wakati mimi natoa nyimbo nilitoa na video moja kwa moja. Kwa hiyo ikawa ni ngumu mtu kufanya hivyo. Pengine kuna watu walishai kufanya, sina uhakika, lakini mimi nilivyoanza muziki nilianza kutoa na video. Kwa hiyo nadhani ilikuwa ni ngumu kidogo kwa watu kunifanyia figisu hizo.
Unahisi kipi ambacho kimebadilika sasa hivi kwenye muziki wa
Sasa hivi utandawazi ni mkubwa, social media ni nyingi, ma Instagram, manini na nini, mavitu ni mengi. Mtu ni ngumu sana kujifanya mtu fulani.
Unaamini radio inaweza ikambania msanii akashindwa kutoka kufika aliko, kwa sababu zamani kulikuwa na hizo stories sasa hivi?
Hapana, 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 sio kweli, haiwezekani.
Kivipi?
Kwa sababu social media zipo na ni vitu vingi. Unajua hata TikTok unaweza kufanya ukahit tu.
Yeah.
Hata Instagram unaweza kufanya ukahit tu. Hata YouTube unaweza kufanya ukahit. So vitu viko vingi vya kusababisha wewe uhit, ni ngoma tu nzuri.
Bob, kuna media zina nguvu jue.
Yes. Media zote zina nguvu na pia social media pia zina nguvu. Kila sehemu ina nguvu yake. Yeah.
Ila huo fee media yote kukubania hata kusema.
Hapana, hapana, sio fee. Sio fee kwa sababu sina matatizo na media yote.
Au sio?
Eore Mobix Mobimba Buraza ke tajiri wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi, usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika bado ukiona BinaTv pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza kale kengele ngaranganja tayari.